Hapa kwenye uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba, kwa sababu ni tukio la kimichezo, basi tumekutana na mwanamichezo pia mtangazaji wa Azam na anatangaza sana mipira. Huu ni Ngoda Alwatan. Bana we, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Vizuri?
Fresh kabisa.
Nimefurahi sana kukutana nawe kwa mara ya kwanza.
Nimefurahi pia ndugu yangu.
Eh, sawa, tukio kubwa leo.
Nashukuru sana. Kabisa kabisa. Ni tukio kubwa na kama ulivyosema ni tukio la kimichezo, ni tukio la kimpira, kwa hiyo hauwezi kushangaa kuona watu wa mpira. Kwa hiyo tupo, tumekuja kuwaambia watu nini ambacho kimetokea, nini ambacho kinaendelea kwa mashabiki wa Simba katika jezi ambazo wamezisubiri kwa muda mrefu na hali imeonekana.
Sawa. Najua mnapata watu wanaotaka sana kwa sababu wanadai mna upande na nyie. Lakini nyie ndio mnawaletea burudani.
Ni kweli na jukumu letu litabakia kuwa hilo la kuwapelekea burudani, au mengine yatabakia kuwa ni ya ziada, yani yatakuwepo tu, lakini jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wanafurahi, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wanaburudika, ndio kazi ambayo inatufanya tuendelee kuwepo katika tasnia. Kwa hiyo ndio kazi yetu ya kwanza.
Sawa, mwitikio wa Watanzania ni mkubwa sana kwenye masuala ya jezi siku hizi, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona mashabiki wanahangaika jezi official, wanataka zile midosho inauzwa barabarani na vitu kama hivyo. Mwitikio huu unaleta picha gani kwa soka la Tanzania?
Ni maendeleo makubwa sana sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba tuna safari tunakwenda ambayo mimi naweza nikasema hatuko mbali na tunapoelekea. Kwa hiyo ni wasifu watu wote ambao wamekuwa wakifanya hizi jitihada kuhakikisha kwamba tuna transform mpira wetu kutoka kwenye ile hali ya zamani ya Kiswahili ambayo ilikuwepo mwanzo mpaka sasa hivi kwenda kwenye hali ambayo ni ya usasa zaidi. Tumemodernize biashara ya mpira na mpira umekuwa ni biashara kweli, na kuonyesha kwamba mpira ni biashara, unaona jinsi gani ambavyo watu walivyokuwa serious. Swala la kit huwa ni swala serious sana kwenye biashara ya mpira, na tumeona mataifa yaliyoendelea, klabu zake jinsi ambavyo zilivyokuwa serious kwenye swala la kwanza kuintroduce jezi yenyewe, lakini pia namna gani ya kuitengeneza ili ivutie, sababu ni moja kati ya source of income kubwa sana kwa timu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wadau wa mpira, niwapongeze sana timu husika, lakini pia shirikisho la mpira, serikali kwa ujumla, kuhakikisha kwamba wanasimamia michezo, wanasimamia biashara ya mpira na iende kama jinsi ambavyo inavyotakiwa kwenda, kwa sababu nimeizungumza serikali kutokana kwamba biashara itakavyokwenda, serikali ina kitu ambacho inapata kwa maana ya kodi. Kwa hiyo kama makanjanja yatakuwa ni mengi na midosho itakuwa ni mingi, maana yake ni kwamba serikali itakuwa inakosa kitu ambacho inatakiwa kupata. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda huko, na uzuri ni kwamba ndipo tunapoelekea. Kwa hiyo kila mmoja anastahili pongezi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa.
Sawa, umezungumzia swala la makanjanja na jezi feki ambazo zinasambazwa sana. Juzi kati kama mwezi sio miezi miwili zilikamatwa jezi za Simba na Yanga Kariakoo feki, watu wanauza. Linaingizia vilabu hasara sana. Ukiwa kama mdau wa soka na mtu ambaye unalijua soka, unahisi ni nini ambacho kinatakiwa kufanywa ili kudhibiti hiki?
Ni kila mmoja kucheza nafasi yake. Yaani kila mmoja acheze nafasi yake, kwa sababu mpira sio kitu ambacho atakuwa tu anasimamia rais wa club ama CEO wa club. Mpira ni wa watu wote, kwa maana ya kwamba wewe ukijua kuna umuhimu wa kununua jezi halisi, utakwenda kununua jezi halisi. Muuzaji ukigundua kwamba kuna kila sababu ya kuuza jezi halisi, utauza jezi halisi. Na ukiamini kabisa kwamba kuuza jezi ambayo sio halisi kunadidimiza uchumi wa nchi, kunadidimiza uchumi wa club, mwisho wa siku unafanya mpira wetu uendelee kudorora. Hakuna sababu ya watu kuendelea kufanya vitu ambavyo vinadidimiza mpira wa nchi. Kwa hiyo kila mmoja achukue nafasi yake, kila mmoja acheze nafasi yake na kuhakikisha kwamba huu mpira tunaupeleka kwenye mahala ambapo kila mmoja atakuwa ananufaika na mpira wenyewe. Wewe jisikie fahari kuvaa jezi ya timu yako halisi ambayo imetoka. Ukinunua jezi halisi maana yake ni kwamba unanufaisha uchumi wa club, unanufaisha uchumi wa nchi. Kwa hiyo wewe ukiwa mzalendo wa club, ukiwa mzalendo wa nchi, maana yake ni kwamba hautauza jezi fake na hautanunua jezi fake. Kwa hiyo kila mmoja ni kucheza nafasi yake kuhakikisha kwamba tunafika tunapotakiwa kufika.
Sawa. Simba na Yanga zimekuwa na utaratibu mzuri na umekuwa na impact kwa mashabiki zao wa namna wanavyotambulisha jezi zao na namna wanavyouza jezi zao. Vilabu vingine hivi vilivyobakia kuna baadhi ya challenges wanazikuta tofauti na klabu za Simba na Yanga. Unahisi kuna namna yote serikali inatakiwa kuingilia au wao kuna namna wanatakiwa kurekebisha ili basi kuendana na the way Simba na Yanga zinavyofanya?
Uzuri ni kama ingekuwa hakuna yoyote aliyethubutu na kufika alikofika, ingekuwa ni hatua moja mbaya sana. Lakini uzuri ni kwamba tayari kuna watu ambao wamepioneer kufanya vitu na vinaonekana vinaendelea. Ni njia tosha ya kufuata, kwa sababu kama hapo mwanzo tulikuwa kuna vitu hatuvione, sasa hivi tunaviona, maana yake ni kwamba kuna watu wameshafanya. Ni rahisi kwa mtu ambaye hajafanya kitu kufanya hicho kitu ikiwa mbele yake kuna mtu tayari ameshatangulia. Kwa hiyo hizi club kubwa, club kongwe tayari zimeshafanya haya ambao wanayafanya kwenye issue ya jezi, kwenye issue ya matamasha na vitu vingine. Hizi club nyingine zinafanya.
Tumeona jinsi gani ambavyo Singida wamefanya tamasha la Big Day. Unaona? Ni kitu ambacho mwanzoni walikuwa wamefanya Simba, Yanga wamefanya, Singida wamefanya, Azam FC wanafanya, Ruvu Shooting walifanya msimu uliopita. Kwa hiyo ukishakuwa na mtangulizi, kazi yako ni nyepesi sana. Kuuliza si dhambi. Mwite, unaweza ukaiga afu usijue imeandikwaje au usijue amepita njia gani. Lakini uzuri wa viongozi wa mpira, mimi sidhani kama ukimfuata Hersi Said ukimwambia bwana, hebu niambie mmefanikiwaje hapa, au siamini kama ukimfuata Barbara Gonzalez ukamwambia hebu niambie mmefanikiwa vipi katika hili, akakunyima hiyo mbinu. Kama wote tuna dhamira ya kupeleka mpira mbele, kila mmoja atakuwa yuko tayari kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo mimi naamini hizi timu nyingine ambazo umezitaja tayari zina njia ya kufuata, zimeshaonyeshwa njia ya kufuata, kwa hiyo ni rahisi sana kwao kufika wanapotaka kufika.
Sawa, utambulisho wa jezi zamani watu walikuwa wanahisi nyingi zinakuwa midosho, watu wanaamini hizi feki, hizi feki. Sasa mwitikio umekuwa ni tofauti sana. Kwa namna ya material yanavyotengenezwa hizi vilabu, na hisi umejaribu kuona baadhi ya jezi za Azam zimetoka, za Yanga zimetoka, za Simba hizi hapa. Unahisi tutafikia level ile ya vile vilabu vikubwa kama Manchester, labda Madrid na vile, au ndo tuko kwenye ile level, au ndo tunaenda?
Ukiniuliza kwamba tutafika kwenye level hizo za klabu kubwa kina Real Madrid na Manchester, wao wenyewe wakiwa wako hapo hapo, nitakataa. Lakini ukiniambia kwamba je, tutafika walikokuwa Manchester United, walipokuwa Liverpool, walikokuwa Real Madrid, mimi haraka nitakwambia kwamba tutafika. Kitu ambacho sina uhakika nacho ni kwamba tutafika wao wakiwa wako hapo, watakuwa wamesogea.
Watakuwa wamesogea.
Lakini kufika sisi walikokuwepo sasa ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu hata hapa tulipo hatukuwa hapa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba dhamira ipo na watu tayari wanaonyesha njia. Dunia sasa hivi imefunguka sana, teknolojia imekuwa. Sasa hivi kama jezi unaona iko kwenye quality hii ambayo ipo, unaamini kabisa kwamba miaka kadhaa ijayo tutafika mbali katika masuala ya jezi na masuala mengineyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba safari tunayo ya kusafiri, lakini tutafika.
Sawa, maliza na hili hapa. Matukio haya Yanga Day, Simba Day, Singida Big Day yana impact kwenye mpira wa Tanzania kutangaza na nini ndani ya uwanja vipi? Maana hata jana tumeona sisi kwa Tanzania kwa upande wa vilabu tunaongoza East Africa. Yaani Kongo inaongoza kwa sababu Kongo tayari wameingia Afrika Mashariki, hapo tunakuja Tanzania. Lakini imekuja timu kutoka Uganda ambao hatuko level nao kabisa. Wameonyesha challenge jana kwa club kama Yanga. Ukuaji huu wa kutangaza kupitia mitandao, kujibrandi, unahisi unatakiwa umeendana na vitu ambavyo vinafanyika uwanjani?
Mimi binafsi sijaona gap. Yaani sijaona gap kubwa kati ya namna ambavyo zinabrandiwa timu na quality inaonekana. Quality siku zote ya mpira haijifichi. Mimi siku zote nasema kwamba harufu ina tabia ya kutoonekana, lakini si mpira. Yaani mpira unachezwa unaonekana. Mchezaji aliyesajiliwa amesajiliwa Aziz Ki, watu wanajua Aziz Ki ni mchezaji wa namna gani. Ukiacha kumuona hata takwimu alizotoka nazo Ivory Coast kuja nazo hapa zinaeleweka. Mtu amechukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, unajua unasemaje kama mchezaji mbaya? It's a quality ambayo imekuwa brought kwenye club. Mtu kama Augustine Okrah unamjua ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana wale kuonesha mpira wao katika Afrika. Kwa hiyo quality mimi naona kabisa haiko mbali na brand, isipokuwa tu kwenye mpira vitu ni vingi vinavyoweza kutokea. Kuwa na quality na kuitumia quality iweze kupa matokeo huwa ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu mtambuka viko vingi. Unaweza ukawa na mchele mzuri ndani, lakini akakushinda kupika wali mzuri mtu ambaye ana mchele wa kawaida sana. Kwa hiyo swala la kuwa na chakula kizuri na kuwa na mpishi mzuri ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba so long as quality ipo, basi hata maandalizi ya kufanya hiyo quality iendelee produce kitu ambacho ni kizuri kinawezekana, kinawezekana.
Sawa. Tuna nafasi ya kupeleka vilabu vinne. Na hisi la mwisho ndugu yangu, sorry.
Yeah.
Nafasi ya kupeleka vilabu vinne. Hata tukifanya vizuri, hata msimu ujao pia wataenda vinne klabu kwenye mashindano makubwa Afrika. Nitajie top 4 yako ya ligi kuu ya Tanzania.
Top 4. Katika vitu ambavyo ukinipa milioni sasa hivi nivifanye, naweza nisivifanye, ni kupredict timu gani itashika nafasi gani msimu ujao.
Usitaje bingwa.
No. Yaani nikisema top 4 maana yake ni kwamba hizi timu hizi zitashika nafasi 4 za juu.
Au ambazo unahisi zitafanya vizuri.
Mimi binafsi siwezi kuziondoa Simba, Yanga na Azam. Na mimi ni timu ambazo zimejidhatiti, zinaweza zikapambana kwa ajili ya kutafuta nafasi tatu za juu, haijalishi nani atakaa wapi.
Za dominate, eh?
Lakini nikiangalia maandalizi ambayo wamefanya Singida Big Stars, naona kabisa ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa na challenge sana. Nikiangalia timu ya Geita Gold ni timu ambayo haijamengenyuliwa sana na wamefanya maboresho kwenye kikosi chao. Kwa hiyo itakuwa ni timu ambayo pia italeta challenge kubwa sana kwenye vita ya timu nne za juu. Nikiangalia namna ambavyo wamefanya usajili Dodoma Jiji, bado pia naumia kichwa kwamba Dodoma Jiji anakwenda kuchukua nafasi ya nani pale juu. Kwa hiyo nakuta ni pasua kichwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hata maandalizi yangu ya kutangaza mpira najiandaa kutokana na jinsi ambavyo timu zimesajili, zimejiandaa, zimekuwa na maandalizi bora ya msimu. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu utakwenda kuwa moja ya misimu moto mno kwa kutokea katika mpira wa Tanzania.
Hivi kutafutiwa timu ya kwenda kutangaza unachagua au una
Hapana, inapangwa, ni majukumu kama ambavyo unaambiwa bwana.
ofisini?
Yaani kama askari wanavyotoka kituoni kwamba leo wewe utakwenda kusoma kwa junction ya Ubungo, ndio jinsi ambavyo unaambiwa bwana, wewe Ngoda leo utakwenda Singida, wewe Mpenja leo utakuwa Taifa, wewe sijui Kabombe utakwenda Mwanza. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, unakuwa uko tayari kwa lolote lile.
Yeah. By the way, hongereni sana, mmeleta kitu kipya sana Bongo bwana.
Asante sana. Asante sana.
Ilipotea.
Tunashukuru sana.
Poa kweli.
Tunashukuru sana.
Nawashukuru sana Azam.
Bwana pamoja sana.
Sawa. Ngoda huyo tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na the way mwitikio wa Tanzania kuhusiana na soka letu unavyokuwa. Watu wanapenda sasa hivi soka la nchi, watu wanapenda soka lao bwana. Unaona jezi, mashabiki wa Simba wamejaa kwa ajili ya kuchukua jezi zao. Shout out sana, mimi naitwa Elmando, endelea kuwa nasi